Ulipotufikisha panatosha. Kama hutaki mzee kuendelea kujiheshimu, kama vile ulivyoamua kujiweka kando, wenzako walikwambia unagombea, walikufuata kwa heshima na umekiri. Wenzako walikufuata kwa heshima, unasema kwamba walikwambia profesa unagombea, ukasema ugombei. Alikufuata Mheshimiwa Hamadi, ukasema ugombei. Alikufuata Mafuta, alikupigia simu Mafuta na Chuma, ukasema ugombei. Alikufuata Rwakatare, ulisema ugombei. Wenzako walikufuata kwa heshima, kesho ikawaje ukagombea? Kiongozi gani unakuwa huna kauli thabiti? Leo Jumamosi unasema Ijumaa. Yaani leo Profesa Lipumba umekuwa ukimwambia mtu mchana inabidi atoke akaangalie kweli mchana, mtu ambaye ulikuwa unaheshimika kwenye taifa hili. Madam umechoka kujiheshimu, hakuna atakayekuheshimu. Sisi ndo tulikuwa tunalinda heshima yako katika taifa letu kama vijana wako wakisema hili, sisi tunakuja mbele. Leo umeamua kukiharibu chama chetu kwa matamanio yako ya nafsi. Mwanamke mmoja anaweza kukuamrisha vipi? Anasema kwamba mimi nimeamua kwamba hiki chama atakuwa katibu mkuu Husna, katibu mkuu ambaye hajawahi kuwa hata katibu wa tawi. Ujinga huo anaweza kukubali nani katika taifa, katika demokrasia ya siasa, diplomasia ya siasa? Nani anaweza kukubali katibu mkuu wa chama hajawahi kuwa hata katibu wa tawi? Hayo wanafanya chama gani? Tuangalie wenzetu wote leo, wenzetu wote, angalia makatibu wakuu wao. CCM yule pale Nchimbi alikuwa mwenyekiti wa vijana yule. Waangalieni Chadema yule pale Mnyika alikuwepo kwenye nafasi zote. Mwangalieni Ado Shaibu ambaye tulikuwa naye CUF, alikuwa mwenezi wa ACT. Maana tuzungumze sasa, tuvitaje hata hivyo vyama vingine. Kwa hivyo tunasema tumesimama kama wanachama wa chama cha wananchi CUF. Tutatembea nchi nzima. Tunataka tukuhakikishie mkutano mkuu utarudiwa. Unataka usitake, ukitaka kulinda,
Oh, chama
tulinyamaza kulinda heshima yako, lakini kadiri tunavyoelekea sasa, kama vile ulivyokuwa mwenyekiti wa taifa bila ya kujaza fomu, inawezekana tukapata mgombea urais hapa bila ya kujaza fomu, kama tume watakubaliana na hilo. Ujinga huo na uchizi huo hatutakubaliana nao. Tupo kwa ajili ya kulinda heshima ya wazee wetu waliokiasisi chama hiki, ambao wao leo wako katika makaburi yao, na tunawaombea Mungu awasamehe sana huko walipo, na sisi vijana wao tutahakikisha tunalinda heshima ya taasisi yetu, tunalinda heshima ya chama chetu, na dhamira zao mpaka leo wako katika makaburi yao. Tutairudisha barabarani, tutaendelea kupambana hata kama sisi hatutoiondoa CCM, lakini hatutokuwa sisi ndiyo chanzo cha kukirudisha chama chetu nyuma. Tunasema leo chama kimekuwa cha nne kwa sababu ya mambo haya. Leo kimeharibiwa hiki, kesho umetengenezwa mgogoro huu, kesho kutwa umetengeneza. Profesa Lipumba utakaa na nani? Rwakatare umeshindwa kukaa naye, Hamadi Rashidi umeshindwa kukaa naye, Maalim Seif umeshindwa kukaa naye, Hamadi umeshindwa kukaa naye. Yaani hao wote wawe wachafu ila wewe ndo msafi. Ah, mzee wetu tafadhali bwana. Eh? Mzee wetu tafadhali bwana. Kwa hiyo tunasema chama kwanza, mtu mwingine yoyote atasubiri. Tunasema hatoki mtu kafu na Lipumba ubaya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Swahili Villa in the building, let's go! Yeah. Tuko live hapa.
DMV, DMV.